Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Msemo huu sasa umedhihirisha hapa nikiwa katika mahojiano maalumu na dereva mwanamke wa kwanza na mpaka sasa hajapata mpinzani wake ambaye anaendesha malori makubwa ya kubebea makontena hapa visiwani Zanzibar. Uko nami mimi ni Rashid Ali, niko naye hapa, tutazungumza naye mengi juu ya safari yake, lakini kutueleza juu ya mafanikio na changamoto anazokutana nazo katika kazi yake hii ya udereva wa malori ya kubebea makontena hapa Zanzibar. Karibu sana.
Asante sana.
Mimi nakufahamu siku nyingi sana, labda ambao hawakufahamu ungeweza kujitambulisha jina lako, lakini wapi ambapo umeanzia?
Jina langu mimi naitwa Sumaiya Ali Abdullah. Nimeanzia mbali kama ulivyosema. Mimi nimeanza wa mwanzo uandishi wa habari. Nimeanza kwenye magari madogo madogo hayo, lakini ni kuanzia tani 4, kwanza hata tani 3.5. Tani 4 za krini mpaka kufikia hapa kwenye maroli.
Kwanza tu mimi nakumbuka Sumaiya, tulikuwa wote katika moja ya kituo hapa visiwani Zanzibar na ulikuwa ukifanya vizuri katika shughuli za uandishi wa habari na utangazaji. Msukumo hasa ulikuwaje wa kutoka katika fani ya uandishi na kuingia katika udereva?
Kwanza niseme ni jambo moja. Ni dream ambayo nilikuwa nayo toka awali. Licha kuwa nafanya kazi ya uandishi, lakini hii ilikuwa ni dream yangu mwenyewe, nilikuwa napenda toka awali. Lakini jambo jingine, hichi kitu nakipenda moyoni.
Ndio.
Na ndio maana nikatoka kule kuelekea sehemu nyingine. Na ndoto huwa hazifanani. Unaweza kusema mimi nataka kuwa daktari, baadaye kuwa mwanajeshi. Kwa hivyo vitu vinakuwa tofauti.
Ilikuwa ni muda gani hasa wakati unaingia katika fani hii ya udereva, lakini mapokezi, nani ulienda kumwadress hili jambo lako kama unataka kuingia huku, na mapokezi mfano wa familia alikuwaje kwa wakati huo?
Mara ya kwanza kwa sababu nilitumia tani 4, ilikuwa unapata lazima gari, yani leseni ndogo. Kwa hiyo lakini ni gari kubwa za mizigo pia. Nikaomba wazazi wangu, mimi nikamwambia mimi nataka kutoka kwenye fani fulani niingie kwenye fani nyingine. Wakanikubalia. Licha kuwa wengine walipinga nje ya baba na mama, licha japo wamo kwenye familia. Na ni watu ambao walikuwa wanajishughulisha hata kwenye magari, lakini walipinga, lakini wazee wangu wao walinishikilia mkono na mpaka nikafikia hapa. Nashukuru kwamba hili jambo mwenyewe tayari limeshakuwa sawa mpaka nikafikia hapa, na nimeambia wazazi wangu mpaka naenda try mara ya kwanza nikapata changamoto. Unajua mwanamke anakuwa lazima kwanza kidogo watu wakuangalie vizuri, kweli huyu. Kwa hiyo hivi changamoto nilipata nikapambana nazo mpaka nikapata leseni. Sasa nikaanza kukita kupambana nipate leseni kubwa, nikaanza kujifunza na gari kubwa mpaka nikapata leseni kubwa.
Na kipindi hicho ilikuwa ni kipindi mwaka gani labda?
Kiukweli nafikiria sasa hivi mpaka kuwa na kuendesha hii lori mpaka nikapata leseni ya kubwa ni mwaka wa 3. Kwa mpaka sasa hivi huu ni mwaka wa 3.
Safari ya kuomba ajira ilikuwaje na mwajiri wako amekupokeaje baada ya kuona mwanamke amefika na anakuja kuomba kazi, si tu kazi, manake kazi ya udereva ambao unaweza kupakia makontena nyuma?
Mara ya kwanza nilipoenda waliita kikao, yani nilienda wakanipokea siku hiyo, wakanipokea wakaitana, kwa sababu mimi sikuomba kama ajira, niliomba kujifunza kwanza, kwa sababu hizi gari lazima ujifunze ukomae. Kwa hiyo nikajifunza. Baada ya kujifunza sasa, wakati wakabidhiwa gari tena, ikawa ndo tayari nimesha shiba, yani shawiva vizuri. Kwa mara ya kwanza walishangaa, wakaniuliza wewe ni Mzanzibari au unatoka sehemu nyingine? Nikamwambia mimi ni Mzanzibari safi. Kwa nini ukaamua? Nikamwambia ni maamuzi yangu na mapenzi yangu, na mimi nahitaji. Kwa nini wengine wafanye mimi sifanye? Haya ni mapenzi, na mimi naweza kufanikiwa. Kwa hiyo wakanikubalia, nashukuru, wakanipokea vizuri kwa mikono miwili, kwa wakaanza kunifunza vizuri.
Wakati unaanza kazi hadi sasa, unadhani yepi yanaweza kuwa ni changamoto ambazo umekabiliana nazo ama ambazo unaendelea kukabiliana nazo?
Changamoto zipo nyingi sana. Kwanza unakutana na watu ambao hawaelewi kwamba mwanamke anaweza kuendesha hizi gari. Akikukuta tu anaona kama unafanya mazoezi au kwanza unajifunza, anakuambia mwanafunzi waondoka pembeni hivi na hivi, hajui kama tayari umeshakamilika. Yaani mpaka akuzoee, au sometime unaenda kwenye magodauni, mwenye godauni ndo kwanza godauni yake mpya au hata kama zamani, lakini hajawahi kukuona, ndo kwanza mara yake ya kwanza. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Anaweza kwanza sikuamini mpaka ushafanya mara kwanza umefanya smart, atakusifia na atakuita Atakupongeza, sometimes unapokea hata zawadi, lakini ni moja ya changamoto, sababu mwenyewe tayari ulikotoka unajua mimi nishapita godown nyingi, hii ndio kwanza mara yangu ya kwanza, lakini yeye haniamini. Kwa unajikuta kwamba ule moyo na unafinyaa, lakini baadaye kisha kuamini unakuwa vizuri.
Pengine watu wengi wamekuwa wakijiuliza kazi kama hizi mara kadhaa wanajishughulisha ni wanaume au takriban watu wote hapa visiwani Zanzibar ni wanaume. Kwako wewe imekuwa ni tunu sana kufanya kazi kama hii. Muda gani unaugawa wakati wa kutekeleza kazi zako, lakini pia familia na mambo mengine ya kijamii nyumbani?
Nashukuru kampuni yetu imetupa hii nafasi kwamba au imenipa nafasi, napata nafasi ya kupumzika, kushughulikia nyumbani majukumu ya nyumbani kama mwanamke, lakini napata na majukumu na muda wa kufanya majukumu yangu ya kazi. Kwa hiyo licha kuwa kuna kipindi unachelewa nyumbani, mimi nishafika saa 9 usiku, lakini lazima mimi nasema mimi ni msichana, sijaolewa, naishi nyumbani kwa baba na mama, narudi nyumbani kulala hata kama ni saa 9 usiku, nitapata bodaboda au chochote, lakini nifike nyumbani. Kwa hiyo najigawa mwenyewe, najua huu ni muda wa nyumbani na huu ni muda wa kazi. Kwa hiyo najua mwenyewe nini nifanye.
Umesema hujaolewa, endapo atatokea labda ukapata fursa ya mume, vigezo vyako vinaweza kuwa ni vipi juu ya kazi yako?
Kwanza anatakiwa kutambua mimi ni mwanamke mpambanaji. Na yeye aelewe hizi kazi ni kama kazi nyingine, na ndio maana nikawa natoa mfano mwingi. Ikiwa mwanamke anapokuwa mwanajeshi haachishwi kazi kwa sababu ni jeshi na kila mtu atajiproud kwa lile jeshi. Kwa hiyo na mimi ni mwanamke nafanya hizi kazi kama kazi nyingine, kama jeshi. Kwa hiyo mimi aamue kwamba akiamua kunioa mimi au kuwa na mimi kwamba ajue huyu mwanamke anapambanaji na kazi yake ni kazi fulani, ni kama kazi nyingine ya udaktari au ualimu.
Kwa namna gani kazi yako hii imekuwa ikiendesha shughuli zako za kimaisha za kila siku?
Kutokana alhamdulillah tunapata pesa tunapofanya kazi, nawasaidia ndugu yangu, ndugu zangu wengine, familia yangu, mimi mwenyewe binafsi. Kwa hiyo najinunulia vitu tofauti na zamani kwamba nikisema ni lazima niende kwa baba au mama. Lakini sasa hivi nashukuru mimi mwenyewe nafanya, nawasaidia wazazi wangu. Kwa hiyo inanipatia kipato kama ajira.
Ukiwa barabarani, unadhani changamoto zipi ambazo au mkasa upi ambao uliwahi kukutana nao ambao pengine huwezi kusahau labda?
Changamoto nakutana nazo. Asilimia kubwa nakutana na changamoto bodaboda, yani vyombo vya maringi mawili, hao ndio wanakuwa sumbufu. Daladala. Lakini tayari wewe mwenyewe unajua ni nini ufanye, kwa hiyo unaepukana navyo. Sometimes unaweza ukakutana na bodaboda akaingia mwenyewe akakubandikiza kesi. Kwa hiyo ni unajikuta hii kesi sio kwangu, mimi nimefanya hivi kwa ajili yake na hivi, lakini kanibebesha mimi. Kwa hiyo unajikuta kama unahisi kama anakupunguzia heshima fulani, kwa sababu unajikuta wewe unatakiwa kunyooka hivi mstari na unafuata sheria, lakini yeye kashavunja sheria na kashakukimbia, afu kesi imebakia kwako. Kwa hiyo unajikuta bado una changamoto.
Sumaiya, labda nini ndoto zako kutoka sasa baada ya kuwepo hapa katika uskani huu ukiendesha malori haya makubwa visiwani Zanzibar? Dhamira yako na ndoto yako ni kufikia wapi na ipi?
Kiukweli mimi sitaki tu kubaki kwenye magari. Kuna vyombo vingi vya kuendesha ikiwemo mashine mbalimbali hasa bandarini, kuna kreni, kuna registreka, kuna liba, wengine wanaita Gottwald kama hivyo, wengine wanaita kuna forklift na vingine. Hata kwenye meli pia kuna kreni. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo kwenye moyo wangu sasa hivi ndio ninavyovihitaji, kwa sababu tayari nimeshaonyesha huku. Kwa hiyo naamini wanawake wenzangu wataamua sasa kusema mwenzetu kaweza na sisi tunaweza.
Ndio.
Kwa hiyo wao wataamua kuja huku na wengine tutagawika, tutaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi ningepata nafasi au mtu akanisomesha yani vyombo hivyo kama mashine, basi ningefurahika sana na ningejisikia vizuri.
Nchi yetu ya Tanzania inaongozwa na mwanamama jasiri Dr. Samia Suluhu Hassan, na huenda pengine kupitia video hii akawa anakutazama. Salamu zipi ambazo unaweza kumpatia ikawa ni sehemu ya ombi lako kwake?
Kiukweli kwanza nimefurahi kwanza nchi yetu kwanza kuongozwa na mwanamke Mama Samia, na mimi ni mwanamke. Nafikiria kwamba atanisupport na sisi visiwani Zanzibar atatusupport, kwa sababu wanawake tuko wachache ambao tunahisi tunajiamini, lakini bado. Kwa mimi naomba atupe moyo, atuwezeshe ili tufikie malengo kama alivyofikia yeye.
Umeelezea ndoto yako ya kufikia mbele zaidi, lakini vikwazo vipi ambavyo vimekuwa vikikwamisha kuweza kufikia huko kwa sasa?
Kwanza tuna kikwazo cha kwanza hapa kwetu visiwani Zanzibar, kama mashine nyingi hatuwezi kusoma hapa mpaka tukasome sehemu nyingine. Kwa kikwazo inakuwa ni pesa, yani income.
Nikasema mimi nitasoma hichi na hichi, nataka nifanye, lakini sasa yule mtu akunisapoti mpaka nikasomea kile kitu ndio ni kipengele kwangu. Kwa hiyo mimi ningeomba serikali itusapoti sisi ambao tunahitaji kufanya vile vitu, itusomeshe ili tufikie yale malengo.
Nini wito wako kwa wakina mama wengi? Baadhi ya wanawake wasichana wamekuwa wakijipweteka wakidhani ya kwamba hawawezi kushiriki katika shughuli mbalimbali za kujiendeshea kiuchumi na kazi kama hizi. Yaani kumekuwa kuna ubaguzi kwamba kazi fulani ni kwa ajili ya wanaume na kazi fulani kwa ajili ya wanawake. Wewe umeonyesha njia, nini wito wako kwao?
Wito wangu kwao niwaambie kwanza wasiwe na hofu. Kuwa na rangi mbili usoni ni jambo la kawaida, makeup zipo. Umeona? Sisi tunapaka makeup, tunapendeza, tunavaa high heels licha kwa tunavaa mabuti haya ya vyuma mbele, safety tunaita, haijalishi. Mimi ninachowaomba na wito wangu, wajiamini na wajikubali, wanaweza na tutafikia malengo na tutafikia wakati kwamba sisi tunaweza kuwa tegemeo na watu wengine, tukawafanya sisi wengine tukawasomesha.
Asante sana Sumaiya Ali, ni kijana mwanamke ambaye ameamua kujikita katika shughuli za udereva, si tu udereva bali udereva wa malori makubwa haya ambaye ndani yake anabeba makontena kusafirisha katika maeneo mbalimbali hapa visiwani Zanzibar. Ni msichana ambaye takriban mwenye umri wa miaka 26 na sasa kazi hii ameamua kuifanya kwa miaka 3 hivi sasa. Wito wake mkubwa ameutoa kwa serikali kuomba, akimwomba pia Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kumsaidia kufikia malengo yake ya mbele zaidi katika fani hii ya udereva katika taaluma nyingine kubwa zaidi. Haya ni mahojiano maalum ambayo tumeyafanya hapa visiwani Zanzibar, akiongozwa nami, mimi ni Rashid Ali, nyuma ya kamera yuko Ali Voa ambaye ametuhakikishia anatupatia picha kamili murua ambazo zinaonyesha juu ya matukio kadhaa wa kadhaa ya kazi ya binti Ali ambaye amekuwa ni dereva wa gari ya malori hapa Zanzibar. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Wasafi Media, Wasafi FM na kusikiliza redio yako pendwa Wasafi FM 88.9 hapa visiwani Zanzibar.